Nyumba nitakuua, nitakuua,
Wacha, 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 wacha.
Fanyaje? Roni,
nitakuua.
Wacha, wacha, wacha.
unanifanyaje akishwali?
Nitamuua huyu, nitamuua huyu, nitamuua huyu, nitamuua huyu, nitamuua
Wacha, Roni wacha, Roni wacha, Roni wacha. Tafadhali tu agree.
Roni toka, mimi
huyu.
Nyamaza kwanza tu
sitaki maneno.
Hakuna kitu unafanya.
agree. Roni, Roni ngoja kwanza.
Sitaki maneno, toka kwangu Roni.
Roni.
Hakuna.
Roni toka kwangu.
Let's agree kwanza. Unajua
Hakuna,
Toka kwangu, utafanya
hasira
mimi nadai vitu zangu za
hadi wanifukuze kwa hii
hasira isaidii.
nyumba, mimi nadai vitu zangu za nyumba.
plot. Aya, toka kwangu.
So it's a nice thing, na by the way umefika level nzuri ambayo watu wengi sana najua watashtuka, watashangaa, ni yule mmoja Sarah tunamjua ama ni mtu tofauti, unaelewa? Lakini pia I'm really happy for you my dear, na I don't take it for granted, na asante kwa kutukaribisha nyumbani. Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee, nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, huku sasa kama kumekuwa nyumbani tena, mambo ni mengi sana, na kila siku nawaambiaga mimi niko hapa kutia bidii zaidi kuhakikisha kila mtu amepata haki yake. Kama kupata haki yake, kila mtu ambaye nafanyia kazi ambaye ni interesting zaidi anapata kile kitu ambacho anahitaji. Kwa sababu mimi kusema kweli furaha yangu ni kila mtu aridhike, unaelewa? Na pia sitotaka nifanye kitu ambacho kinakasirisha nyinyi mafansi wangu, sababu you are the only people ambaye wamenifanya nimefika level ambayo nimefika, na kwa kweli thank you for tunakaribia 40,000 subscribers, kitu ambacho kwa kweli nafurahikia. So zidi kusubscribe tupande juu zaidi. So hapa nilipo nadhani hii sehemu umeiona kwa muda mrefu sana, umeiona sana, na hapa tumekuja kwa siku kadhaa sana. So hapa ni ile sehemu ambayo Sarah anaishi na tumekuja kutembelea Sarah. Sarah mlikuwa mnaona maisha ambayo anayaishi ni maisha upweke sana, maisha ambayo maisha sio ya kufurahisha kabisa, hata kama alitoka Qatar na bado hela zote hakuwa nazo. Lakini pia leo amenipigia simu akaniambia, Lamonike, inakuwaje? Hebu nitembelee mitaa hii tuone kama kweli mambo imebadilika, unaelewa? So mimi sina wasiwasi, nataka tuende tuangalie then tuone vile itakuwa. So zidi kufuatilia Sarah, na by the way daktari alimsaidia akapata zile hela zake, so ni vizuri tufuate fuate tuone vile itakuwa, because hapa ndio mambo yote yalipo ya moto zaidi. So mimi najua sehemu anaishi leo, mambo haya nishazoea, maana huku kwake nimekuja na huku kuna kelele jamani, so itabidi niharakishe tu nipite hii sehemu sababu ya hiyo corporate strike. So zidi kusubscribe kwenye channel yangu ya Lamonike TV, mazee tupande juu zaidi. Nyinyi ni mafans ambao mnanipenda kiukweli na mnanionyesha upendo wa kweli sana, kusema kweli, kitu ambacho I don't take it for granted by the way. So wacha nifike mitaa hiyo tujue kama kweli mambo ni mambo ama vitu anavyoniambia sio vya kweli. Hello. Niko kwa kamera kidogo nakupigia. Ah, sawa. Sasa ndio hivyo sasa, mambo ni mambo kabisa. I think nimefika, ilikuwa ni third floor. Third. Yes, third floor ni hapa. Hello. Mambo. Ay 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 ay. Ay, Sarah.
Yes.
Ah. Hebu naweza pause kidogo.
Sitaki sikuwe mmekuja na Roni.
Ah, wapi Roni akikuja.
Uko sure? Please isikuwe kama mmekuja na Roni Lamo. Kama ni hivyo, ni heri mrudi, mimi niko poa.
Wa. Mambo lakini. Wewe unaogopa Roni?
Hapana, ai sitaki tena. Si unaona venye at least sitaki vitu zangu ziharibike. By the way, alinibebea gas na pia kuna vitu zenye alinifanyia hapa akanibebea do, but mimi nilimwachia acha aende nazo. But hope yeye mwenyewe aliona kila kitu venye ilienda kwake.
Wow. Wow. Nini ulikuwa unakula hapa?
Chipo.
Ah. Ulikuwa unakula chipo.
Niwekee na mkate iko wapi? Niwekee Hapana.
Aki hapana, tuko sawa. Yaani nikuulize, sasa hivi ndio maisha yako yamebadilika ghafla?
Ni Mungu tu, acha nikwambie by the way, hadi mmenieka tu ndo nilikuwa nataka kwenda kuoga tu saa hii saa hii.
So okay. Unapenda soda soda madam.
Lazima nikunywe juu pia mtoto napenda juu niliaitamani ikakosekana.
So mtoto ako wapi?
Mtoto venye sistangu alikuja kunitembelea kuona venye niko, na pia sistangu ako na mtoto mdogo, so akaamua acha waende wa mingle naye atamrudisha. Yaani pia ajua ako na familia.
Wow. Yaani ulinunua vitu kubwa kubwa kabisa. Mi lazima mafans bana, mi lazima niangalie angalie, lazima nifanye makamzi hapa na pale.
Yeah.
Mpaka TikTok. Mpaka TikTok ni live kabisa. Hii kitu inakuwaje jamani? Ushamba utanimaliza. Lazima ufurute kabisa. Okay.
Vuta. Hivyo.
I can see it. I like it.
Sio sawa?
Wow. Yaani hivi yani umeamua maisha ibadilike, so uliamua? Ah. Huyo ndo mpenzi wako?
Kabisa. Lazima ibadilike. By then nimeteseka for long. Fans, kama ingekuwa support yenu, support ya Lamo na support ya daktari. By the Hadi sijui maisha yangu ingekuwa aje. Mi nawashukuru sana.
Mhm.
Please tu nawashukuru kwa umbali penye mmenitoa, kwa kunipea advice. Kumbuka nilikuwa na issue ya kujitoa uhai.
Mm. Kweli.
Just because of my life, Ronnie alikuwa ameiharibu, lakini please najua wenye waliwatch hizi video zangu to learn lesson. Isikuwe tu oh, nini nini unateseka. To learn lesson. Mimi by the Lamo ndo amenitoa mbali na daktari pia amenitoa mbali sana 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 kabisa, amenitoa mbali. Kama si yeye sijui ningekuwaje. Nashukuru pia wazazi wa Ronnie hawakunifukuza. Ingekuwa ni wengine wangenifukuza vibaya sana, si ndio?
Mm, ni kweli.
Wangenifukuza juu hawanijui, hawanitambui. Mimi mwenyewe ndo nilijibeba kumtumia dota hiyo time wao hawakukua.
Kweli.
Nawashukuru sana sana penye wako. Kuna siku moja nitaenda kuwapea shukrani. Juu walinipea respect, pia mimi nikawapea respect, wakanisikiza, wakabeba chenye walikuwa nacho wakanipea, na pia mimi nilipokea kwa kiheshima kama ni wazazi wangu.
Okay. Sasa kumbe Ronnie alikuja akarudisha hii gas kumbe? Alikuja akarudisha hii.
Si unaona venye pia shida zilikuwa, alafu pia sister yake akakuja, alienda baki akamuongelesha. Akamwambia kama in case kuna kitu yoyote yenye ulichukua hasara, wewe rudisha, maisha yako ibadilike. So after hapo akaniambia niendee gas na kila kitu.
Muziki ni mzito kabisa. Muziki naona ni mzito. Ah, ama yani uliamua, okay, nikuulize Sarah. By the I think what if mbona hukufikiria kuinvest maybe ukaona ununue vitu za nyumba?
At least yani pia mimi mtu akikuja kwangu nimelala chini for long, watu wananicheka, wananifanyia madharau, wananiuliza yani huyu anakaa aje.
By the way.
Yani nilikuwa ni kama niko lonely. At least sometimes nikiwa hivi stress zinaisha. Ndo yani nisionekane niko chini.
Oh, unaweka muziki kabisa.
Alafu pia kuna business yenye nilieka pia.
Oh, so na
Uliona hizo vitu za business ya hapa? Yeah.
Oh, by the way.
Kuna business pia nilieka. So venye Ronnie alirudisha gas, nikaamua kupeleka moja huko kwa biashara, ilienda.
Okay. Wow, that's very nice. So mimi by the way nimefurahi sana na kiti naona ni executive. Kiti ni executive kabisa. Cameraman, unaweza mulika hapa vi kabisa, yani mambo ni freestyle. Eh? Na by the way nyuma ya kamera ni mtumbadi kabisa, nikizungumzia mtumbadi ni Travi Kabuk maze, anafanya kazi nyingine amazing zaidi. Anazidi kufanya makamu zaidi. So wewe umesema kitu ambacho uliamua kununua kila kitu hivi na naona kabisa umenunua kadoli.
Yeah.
Kadoli ni one way of comforting yourself.
Yeah. Yani ni tuseme tu ni kama nature, alafu pia sometimes mtoto wangu akitaka anaichezea tu.
Yes.
Si eti ni yangu peke yangu. Tuseme nilibuyia pia mtoto. Sometimes pia mi nikitaka kuhave nature nako hivo.
Okay, maybe nikuulize Sarah, ushaitamani labda kuwa kwenye mahusiano mengine tena? Ushaitamani kuwa kwenye mahusiano mengine?
Acha kwanza nikae kae with time. Nikipata ule mtu atanipenda na mtoto wangu, aniambie Sarah, niko hivi hivi na mtoto wako, tena nimchunguze, aende kwetu niende kwao. Yani akuwe ni mtu ako straightforward, anaweza nikubali venye my mama aliniacha hivyo.
So sasa hivi ile maisha imebadilika, tuongee polepole, labda majirani wanaweza sikia. Sasa hivi ile maisha imebadilika hivi, majirani wanasema nini?
Wanashangaa, obvious lazima wanashangaa. By then niliwa surprise pia wao. Obvious washangae, kuna wenye wanaongea but mi nanyamaza tu juu najua ni pesa zangu, ilikuwa jasho langu. Unaona, si rahisi ukuje upate mtu akurudishie do na ujipange hivi tena tena ufungue business.
So nikuulize ni kitu gani ambacho labda unaweza ambia wale watu ambao wako huko nje ambao wamepitia vitu vingi kama wewe ambazo umepitia?
Mi kitu naweza waambia tu,
Naweza keti kidogo kwa kitanda jamani. Sina ubaya mimi, ni kuketi tu jamani mafans. Sina ubaya jamani, kuketi tu. Ama ni aje?
haina shida. Kitu naweza waambia kwa hii dunia, by the way, kila kitu inakuanga na wakati wake, na pia kwa hii dunia lazima kila mtu a learn lesson. Kitu mzuri sana ni kulearn lesson kutokea kwa mtu mwingine. Si eti nilijieka hivi kwako uniexpose. Sometimes pia inaweza kuwa lesson kwa wengine. The more una watch, the more una learn lesson. At least uinvest, ufanye nini, usikuje kufanya maybe mimi wewe ulinisaidia na ule mwingine atafanya akose kusaidika, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
So mi kitu naweza ambia tu wasee ama madem, mostly hii age kama yangu, yeah, please, kama uko na doo zako, tafuta venye unaweza eka. Mostly kwanza wasichana wako Gulf sana, tafuta venye unaweza zieka, uziprotect vizuri. Kama uko na your mom na ako age over age, juu kama mi mamangu by the alikuwanga mgonjwa for so long sana, ndo nikienda huko mtumia akule.
Siku yake ikifika ataenda tu, kifo iko. So please dem, akuwe dem, hata tu vijana pia, jiekee pesa zako, ujifunze kujiekea pesa zako. Si lazima tu uexpose kwa wasichana. Eka pesa zako kwa ule mtu mwenye utapata mzuri, akuja azilee pia. Unajua pesa ni kama mtoto. Inafaa ulee ndo zikuwe zinarikaa daily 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 so that pia ukikufa watoto wako wakuwe sawa. Hivyo tu ndo kitu naeza ambia hivyo mafans.
Unakaa smart. Yaani umenenepa kwa muda kidogo ushakuwa mtu mbadi.
Hapana, niko sawa, sitaki niongeze sana. Hapa niko sawa.
Nataka ku maintain hapo hapo. Anyway, mimi nimefurahi by the way na nimefurahi nyumba iko very smart, kila kitu naona kiko fresh kabisa. Yaani, hey, Lord, yes, I can see you love God. Unajua kitu sijakuwa nimeona by the way.
Yeah.
Inasema Lord bless our home with love and laughter. Eish. That's very interesting. Happiness is free.
Alafu hiyo nilibuyia mtoto wangu, aliona nikibuy, so nikamwa at least hii ni mbaie juu kuna katoto kadogo hapo.
Eish.
Yeah.
Oh, alafu happiness is free. Eish, that sounds so nice. So I think nyumba yako umeiweka hivyo sababu happiness is free, Lord bless our home with love and laughter. Ingine ni love. Eish. By the way, hata mimi niko na kitu kama kile. Inafaa nikukaribisha nyumbani ukione.
By then nitakuja kukutembelea for long sana.
Umekaa sana, umekaa sana.
Inabidi nitakuja pia nione venye kunakaa.
Unafaa ku
Nikushukuru.
Uko tu the same vile ulikuacha.
Haina shida.
Anyway, nimefurahi sana na naona nyumba iko very smart. Na so ni kitu gani ambacho labda unatamani kuongeza? Ai, sorry, sorry, nisivunje vitu za watu jamani. Ni vitu gani unahitaji kuongeza kwa hii nyumba after kupata pesa vizuri?
Kitu yenye naeza ongeza. Meko ya kupika, hiyo sina.
Okay.
Si unaona napikia hapa chini.
But it's fine. Unajua bado umepiga ni hatua kubwa sana.
But najua nitaomba. So hiyo meko ya kupika. Unajua pia inakuanga rahisi, the more mtoto ana grow, haihitaji kiberiti, unaona. Alafu ni rahisi sana kwa watoto, mtoto mwenye amegrow anajua kupika, kuoperate. So hiyo ndo yenye natamani, na fridge na dispenser. Si unaona sina.
Yeah, no, unajua kila mtu anaanzia sehemu fulani. So it's a nice thing, na by the way umefika level nzuri ambayo watu wengi sana najua watashtuka, watashangaa, ni yule mmoja Sarah tunamjua ama ni mtu tofauti, unaelewa? Lakini pia I'm really happy for you my dear, na I don't take it for granted. Na asante kwa kutukaribisha nyumbani. Wacha sisi sasa tuishi, ama unaweza tusindikiza kidogo.
Hapana, bado hamjakula. Si lazima mkae chini mkule.
Haki tuko sawa.
Hapana, hamwezi kuja kwangu fans.
Walai.
Lama hawezi kuja kwangu atoke bure bila kukula.
It's fine, lakini mafans, mimi ningekula lakini I'm really full, full.
Lazima mkule. Aje, si hadi mnakunywa tu maji.
Kesho, kesho, kesho.
Fans, Lamo ni mchoyo.
Haya, hapana, hapana.
Juu yeye amekataa.
Ushakuja kwangu nikose kukupikia. Nikose kupatia chakula.
Hapana, lazima ukule ndo muende.
Jamani.
Hiyo ni, si ndio fans? Please tu eka hapo comment yako. Juu mimi sijakataa, lazima wakule ndo waende.
Anatukaza tumeshiba. Tumeshiba. Oh, cameraman umeshiba?
Na direct.
We, mimi nimeshiba.
Hapa.
Anasema ameshiba. Serious.
Amemfinyia.
No, sijamfikia kitu. Anyway, by the way, we are very happy na tutakuja next time tukule, si ndio? I'm really happy by the way na nimefurahi, the place is so interesting, so nice.
Ni sawa, haina.
Tunaweza enda sisi basi kama una feel like unaenda kuoga. By the way, sorry kama tumekupoteza muda wako mwingi. We are Hajapoteza muda.
Hapana. Niko sawa, sina haraka. Si huko kwa kazi kuna mtu.
Oh. Ah, sawa basi tumefurahi sana. Sarah, we really happy by the way. We don't take that for granted.
Sawa.
Na by the way, mafans, asante kwa upendo wako na asante kwa kila kitu na I'm really humbled na I'm grateful by the way. Na Sarah, by the way, you're not serious. Nilikufungulia YouTube channel na wewe mwenyewe hutaki kujituma. Of course najua ulikuja ukanunua simu? Bado.
Yeah, nilikuja nikabuy simu.
Ama uko nayo? Okay, sasa make sure una post kila siku. Usiwe Sarah kuna channel. Na hiyo channel mimi nilimforce mwenyewe hataki, ni kama bado hataki kuifanyia kazi. Sarah, make sure unafanya hata vitu za lifestyle, sawa?
Sawa.
Usiwe unaiacha tu imelala. That's not good.
Sawa.
Mimi siwezi furahi na mimi mwenyewe nili decide kukufungulia na we agreed, sawa? Tafadhali. So by the way, mfuate kwenye channel yake nyingine inaitwa Sarah J.
Sarah J.
Sarah J, subscribe kwenye channel yake. Bye bye. Till next time.